Sasa kutokana na hii mechi ambayo tunategemea kucheza siku ya Jumamosi, nasema kwamba hii mechi inaonekana kwamba ina shauku kubwa, inafuatiliwa sana, lakini kwangu mimi kwa uzoefu wangu ambayo nayo ya miaka karibu 30 40, hii mechi ni mechi mojawapo ya ligi. Sisi Simba tuna jukumu kubwa zaidi kuliko hii mechi. Tuna jukumu maana sisi ndio pekee ambayo tunapeperusha bendera ya Tanzania kwenye mechi za kimataifa. Na ubingwa huu unakuja na unaondoka, lakini haileti faida yoyote kwa Watanzania kimataifa. Kwa hiyo nitasema tu kwamba hii mechi itakuwa kama ni zoezi ya kwenda kucheza mechi ya tarehe 2 kule Cairo, ambapo tunahitajika na Watanzania wote, wale wengine ambaye wanapenda, wengine hawapendi, lakini wajue tu wale ambaye hawatupendi kwamba sisi ndio wakilishi pekee ambayo tunaiwakilisha Tanzania. Sasa kutokana na hii mechi ambayo tunategemea kucheza siku ya Jumamosi, nasema kwamba hii mechi inaonekana kwamba ina shauku kubwa, inafuatiliwa sana, lakini kwangu mimi kwa uzoefu wangu ambayo nayo ya miaka karibu 30 40, hii mechi ni mechi mojawapo ya ligi. Sisi Simba tuna jukumu kubwa zaidi kuliko hii mechi. Tuna jukumu maana sisi ndio pekee ambayo tunapeperusha bendera ya Tanzania kwenye mechi za kimataifa. Na ubingwa huu unakuja na unaondoka, lakini haileti faida yoyote kwa Watanzania kimataifa. Kwa hiyo nitasema tu kwamba hii mechi itakuwa kama ni zoezi ya kwenda kucheza mechi ya tarehe 2 kule Cairo, ambapo tunahitajika na Watanzania wote, wale wengine ambaye wanapenda, wengine hawapendi, lakini wajue tu wale ambaye hawatupendi kwamba sisi ndio wakilishi pekee ambayo tunaiwakilisha Tanzania. Sasa kutokana na hii mechi ambayo tunategemea kucheza siku ya Jumamosi, nasema kwamba hii mechi inaonekana kwamba ina shauku kubwa, inafuatiliwa sana, lakini kwangu mimi kwa uzoefu wangu ambayo nayo ya miaka karibu 30 40, hii mechi ni mechi mojawapo ya ligi. Sisi Simba tuna jukumu kubwa zaidi kuliko hii mechi. Tuna jukumu maana sisi ndio pekee ambayo tunapeperusha bendera ya Tanzania kwenye mechi za kimataifa. Na ubingwa huu unakuja na unaondoka, lakini haileti faida yoyote kwa Watanzania kimataifa. Kwa hiyo nitasema tu kwamba hii mechi itakuwa kama ni zoezi ya kwenda kucheza mechi ya tarehe 2 kule Cairo, ambapo tunahitajika na Watanzania wote, wale wengine ambaye wanapenda, wengine hawapendi, lakini wajue tu wale ambaye hawatupendi kwamba sisi ndio wakilishi pekee ambayo tunaiwakilisha Tanzania.